Yale yale mpaka mwisho. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuelimisha mara kwa mara dhidi ya kujikinga na kudhibiti magonjwa mbalimbali, ikiwemo haya yanayowasumbua ndugu zetu hizo nchi za huko nilizozitaja, Brazili na India na zinginezo. Kubwa katika kupambana na haya yanayowasumbua wenzetu kule Brazili na India, uzuri ni mbinu hizo hizo zinapangua na changamoto nyingine zote za kiafya. Uongo kweli? Mfano, tuepuke hofu. Kutiana hofu nimekusema na kumesemwa sana, na kuanzisha mijadala inayoleta hofu, lakini nyuma yako una kusudi lingine, wewe uongeze follower. Yaani wewe unafanya biashara kwa kujazwa hofu. Hasa wewe ukitaka kujua hofu ina tabia gani mwilini, nenda ka Google. Maanake wote mna simu janja na ndio mnakopeana huko hofu. Waende wakasome stress katika mwili. Maana yake ni nini? Stress itakuletea maswala he. Yaani chanzo chote cha magonjwa ni ukosefu wa amani. Acha tu kulala usingizi. Ukeshe tu bila sababu za maalum, umeamua kukesha tu, lakini hujapenda kukesha. Kichwa kitakuuma. Moyo utachoka. Manake moyo usiku kuna kipindi mnasemaga manevu yale masimpathiki parasympathetic yanapishana. Kuna kipindi beats inabidi ziende chini. Mwili unajitayarisha kimaumbile kule ndani kuwa katika utaratibu mwingine. Wakati mwili fahamu zinashuka zikupeleke kwenye ulimwengu mwingine, walau uote ndoto ili marekebisho ya ukarabati wa mwili wako yaendelee. Wewe ndio mtu anakupigia makelele uamke usiku. Unatengeneza bomu. Maana unapishana na program ya mwili ya mpango wa Mungu wa uumbaji una ya kwako. Hasa hali kadhalika inakuletea tension, ni stress. Ikitoka hapo inakuja kukutengenezea pressure tu. Yaani unaenda nayo taratibu. Ikitoka kwenye pressure inakuja inakuletea tu kamoyo kanaanza kushindwa, maana pressure ni kubwa. Moyo ukianza kwenye kushindwa, rafiki yake figo huwa anaitikia. Ukijumlisha na tunaambiwa kwamba tuna malnutrition kubwa, hatutaki kula vizuri na vyakula tunavyo. Yaani unakuta maisha yetu tunayafupisha sisi wenyewe kwa sababu ya mtu anayeitwa hofu. Epuka hofu. Hichi ni kitu cha kwanza. Watu wa relax kwa sababu wanajua pa kupita ni wapi, tunafanyaje hata lije jambo la namna gani. Na watayaelewa haya kwa sababu wataalamu mko makini kuhakikisha kwamba tunawapatia elimu na kuwahamasisha, kuwasimamia na kuwafuatilia. Lakini lingine, kama tukiweza kudhibiti hofu, tutaachana na mambo mengi. Kunawa mikono mara kwa mara kwa maji safi na tiririka na sabuni. Kama hatuna hivyo vitu, tutumie vipukusi, tunavijua visanitizer. Hili nalo ni swala ambalo linakuondolea magonjwa mengi. Maana unasema tu, wameanza kuhamasisha sasa, anakuja tena yule. Wewe kwanza yule akifika akute huna hayo mengine. Sasa afike akute una kipindupindu, akute una minyoo, sawa? Akute una typhoid ulioikaribisha mwenyewe kwa mikono yako. Hata yeye afanye nini? Wanaanza kuimba kwaya. Beti la kwanza, la pili, la tatu likifika na umenyamaza na wewe upo. Kwa hiyo tunapofanya mkakati wa kunawa mikono, tunaondoa na kupunguza mambo mengine mengi yanayodhoofisha mwili wetu. Tunakaa mbali na Flagyl, tunakaa mbali na hizo Cipro, tunakaa mbali na erythromycin na madawa kama hayo. Kadri unavyokaa mbali na vitu kama hivyo, ndivyo hivyo unavyozidi kuruhusu mwili wako ule wale askari wake wa ndani wasimame imara.